Imani yako ndio inaunganisha muujiza wako utokee. Kifupi, kama unakuja kanisani kutokea nyumbani, amini. Hata mahubiri yanapotoka kwamba sitotoka kama nilivyoingia, nikitoka nitakuwa nimepona. Ndio muujiza unatokea kwa namna hiyo. Sasa kama unasubiriji mpaka vitu vidhihirike, wewe just imagine Yesu ameombea watu wenye nini wale? Wenye ukoma, eh? Ameombea watu 10. Tena kuombea pia, ondokeni mkajionyeshe. Kajionyesheni kwa makuhani wenu. Walikuwa hawajapona brother. Walikuwa hawajapona. Walianza kutembea na ugonjwa hivyo hivyo. Kwa nini Yesu aliwaacha? Kuna vitu ukiamini kitafanyika mbele kwa mbele. Wengi si mnasoma kwa habari ya Musa akanyosha fimbo yake baharini, bahari ikagawanyika. Sasa sijui mmedanganywa na hizi nyimbo, Musa alinyosha fimbo bahari ikachanuka. Hebu kasome vizuri ile andiko. Maandiko yanasema Musa baada ya kufanya kile kitendo, maji yalijikusanya mpaka asubuhi. Akikufanyika dakika moja mzee. Maji yalianza kujikusanya usiku kucha. Usiku, hebu sema usiku kucha. Sema usiku kucha. Ah, hiyo sio sauti ya watu wa Mungu. Sema usiku kucha.
Usiku kucha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka 14:21. Nataka nikuonyeshe kwamba miujiza ina kanuni yake. Kutoka 14:21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Kuna wengi hamjuagi hapa. Nyinyi mnasemaga tu alinyosha bahari ikaladi. Umesikia hapo? Akasema usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Kumbe bahari iligawanyika usiku kucha. Achana na zile movie ukiona tu pa watu wakaanza kupita. No. Nina kitu gani cha kukufundisha hapo? Kumbe Mungu anaweza akakupa muujiza na bado ukaanza kutembea ndani ya ule muujiza kana kwamba hujafanyika, lakini unakuwa umefanyika. Yamkini wale watu walianza safari wakiwa wanakanyaga maji, lakini haina maana kwamba Mungu hajagawanya maji. Wakawa wanaamini kwamba maji yamegawanyika, watu wa Mungu. Katikati ya jaribu ambapo mtumishi wa Mungu anakutamkia neno kwamba kuanzia leo natabiri ndani yako ya kwamba utavuka mahali hapo, anza kutembea kana kwamba umeshavuka tayari. Utaanza kuona muujiza ukielekea. Unapoambiwa kuanzia leo naamuru uwe mzima na umekuwa mzima, amini tayari umekuwa mzima. Hivyo ndivyo namna miujiza inafanya kazi. Alafu sasa, iwe ni muujiza au kitu chochote, kinahitaji ufanye kazi fulani na wewe, sio tu anayekuombea. Wamemleta yule jamaa anaumwa, watu wamejaa, wakatoboa dari, wakampitisha jamaa kwa juu mpaka chini. Watu walifikiria Yesu akimwangalia yule mgonjwa, Baba angalia mgonjwa huyu baba anapitia mateso. Walijua labda Yesu ataumia. Cha ajabu Yesu anamwambia jitwike godoro uende. Mtu aliye paralyzed hawezi kuinua hata mkono. Yesu anamwambiaje ajitwike godoro aende? Ili muujiza ukukute, kuna mahali na wewe lazima ugaramike. Kwa jamaa alipojitwika godoro akajikuta mwendo unakuja, ule akawa mzima akaenda. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baadhi ya mambo sio kwamba akikutokea hukuamini. Imani ni kama ukichaa, watu wa Mungu. Mahali ambapo wao wengine wanaona ukuta, wao wanaona mlango. Ndivyo imani inavyotaka.
Amina.
Ndivyo imani inavyotaka. Mahali unapoona wewe ni mzee, wewe unaona ni kijana. Yaani ndivyo imani inavyotaka.
Amen.
Si kuna mtu anapona hapa. Kuna mtu anatengenezwa imani yake hapa. Kuna mtu anabadilishwa ndani yake hapa. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Hebu sema yote yawezekana kwangu mimi niaminie. Tena maandiko yaishie hapo, yanasema kwa wanadamu yanaweza yasiwezekane, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini unatembea katika hofu? Kwa nini unatembea kana kwamba Mungu amekuacha? No, Mungu anataka uamini. Hata Mungu alikutana na giza. Hata Mungu alikutana na giza katika uumbaji, watu wa Mungu.
Aliziumba mbingu na nchi, Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ina maana Mungu kabla ya kufanya vitu vitokee, lilianza giza. Lilianza giza kwanza. Hakuna nuru inayodhihirika mahali, hakuna giza inayodhihirika mahali pa giza. Ili giza lionekane halina nguvu, kunatakiwa kuwe nuru. Na ndio maana ili leo shetani aonekane hana nguvu, kuna Mungu. Inaeleweka? Mimi nazungumza kwa parables, sio kuna mtu ananielewa. Ili giza lionekane halina nguvu, lazima kuwe nuru. Kwa hiyo mambo mengine unaweza kuanza kujiuliza, vitu vingine ni Mungu alipanga mwenyewe. Ndio maana tangu mwanzo lilikuwepo giza. Lilikuwepo giza. Nuru ikaanza kutokea katikati ya giza. Ukichukua tochi yako ukaiwasha mchana, ukiwasha hivi watu wanakuona, wanaona uko sawa wewe. Wewe mbona unawasha tochi kwenye mwanga? Kwa nini? Huwezi ukawasha nuru ndani ya nuru, haionekani. Huwezi ukawasha giza ndani ya giza, haionekani. Lakini hiyo tochi ukiwasha gizani, watu wanaona huyu jamaa anaangalia mwanga.